Akaandika ili kusudi aweze kukusaidia wewe, na naamini si tu kwa ajili yake, lakini hata mimi mwenyewe nawaza tu hata hivyo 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 vitu unavyovifanya, yani mimi nawaza tu. Mwenzangu tena naona kama kapunguza ukali hivi. Nawaza tu, uliwaza nini kuhusu nawaza? Oh yes.
Kuhusu maisha yangu.
Okay.
Yaani wimbo ni kwamba nilikuwa nawaza tu kwamba kuhusu maisha yangu, hivi mimi hivi nilivyo na tabia zangu, mfano Yesu akija leo naondoka au nabaki?
Da. I see.
Yaani alikuwa ni mawazo yangu tu.
Okay.
Yeah.
Da, sio umewaza vizuri, lakini hao sidhani kama ni yako tu. Mimi nahisi kama kuna watu yani kuna vichwa umevifungua. Hebu niambie kwanza unapata comment zipi?
Kiukweli kwanza wimbo umekuwa ni wimbo wa baraka sana kwa kila mtu anayosikiliza.
Oh yes. Ndio.
Mungu amenipa neema ya kuimba wimbo kwa mapigo ya singeli ili kumfanya msikilizaji acheze alafu apate dozi.
Sawa sawa.
Waswahili pia wanasema kwamba dawa chungu ndio inaponya.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna mtu atacheza, atatoka jasho, lakini kuna message tu inamuhusu mule ndani. Naamini pia ni sauti ya Mungu imesema na mimi kufanya wimbo wa namna huu.
Mara tu panda inalia. Unajua kuna maneno yanatisha humu.
Mara pu parapanda inalia, atakukuta wapi Yesu?
Hey. Bwana we. Da. Jaribu kuwaza hapa. Kamona, utakutwa wapi? Sasa kuna kipande Kamona nakipenda director wangu hapa ndani. Kwamba wengine wataingia mbinguni wamechoka.
Na bado duniani waliishi kwa kusota.
Yaani duniani unasota, afu na mbinguni unafika umechoka.
Umechoka.
Hii mbaya sana. Okay, sawa. Believe tu umesema kwamba ulikuwa unaendelea kurekodi kazi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa umeshamaliza kabisa.
Sasa hizi nimemaliza, namshukuru Mungu sana.
Okay. Ni mpya kabisa hizo sasa.
Ni mpya kabisa kwenye maganda yake.
Video kuanzia mwezi wa 9. Sasa tufahamu hizo audio ulizorekodi nazo pia ni kuanzia mwezi wa 9 ama zenyewe zinaweza zikatangulia?
Wa 9. Yaani usije ukashangaa kila mwezi kukawa na ngoma mpya.
Du, mpaka mwaka unaisha yani.
Mpaka mwaka unakata.
Sawa sawa.
Ya kabisa.
Hiyo imekaa vizuri sana.
Ya, lakini pia kuna wasikilizaji tunasikilizana, lakini hatujapata fursa ya kuonana.
Oh yes.
Mwezi wa 8 kuna tukio kubwa sana.
Ndio. Wow. Amazing sana.
Kwa hiyo kutakuwa na nyimbo 5 za moto.
Ndio.
Tutakuwa tunazizindua pale.
Sawa sawa. Mwezi wa 8 huo.
Mwezi wa 8 tarehe 20.
Umeshapata venue ni wapi?
Venue ni Mbagala, Saku, njia kwenda Saku.
Okay.
Kanisa linaitwa Manifestation.
Okay. Inapendeza sana jamani. Believe Shuma yuko hapa ndani na mimi nasema asante sana kwa kufika. Na sasa nataka niwape nafasi watu waweze kukuuliza maswali ambao wanasikiliza Fresh Gala kwa wakati huu. Jamani, Believe Shuma yuko hapa. Najua una wimbo wako pendwa ambao unaupenda msikilizaji, lakini je, una lipi ambalo unatamani kujua kutoka kwake? Huyu hapa 0714 840 400. Vyema sana. Nawaza tu Magupa. Bana, tuko live kwa uzuri sana ndani ya Fresh Gala Classic FM, lakini kubwa zaidi natamani kujua kwenye digital platforms ni digital platform ipi ambayo kazi za Believe zinafuatiliwa sana? Audiomack, Boomplay?
Boomplay sana.
Boomplay, okay?
Sana.
Wow. Ukiandika tu pale tunapata kazi zako zote.
Utapata zote zote ziko pale.
Okay. Na ukiingia YouTube ni taifa gani linaongoza kumfuatilia Believe? Sana. So Kenya nyimbo zako wanazisikiliza sana.
Sana sana.
Okay.
Ya.
Una safari yoyote hivi karibuni?
Safari ya Kenya sina, lakini kuna mwaliko umetokea mwisho wa mwaka nadhani.
Okay.
Mungu akitupa kibali tutakuwa Kenya pale.
Oh yes.
Nakuru, yeah.
Nakuru, Kenya.
Yeah.
Na watu wamekuwa na kupokea.
Watu wamekuwa wakinipokea kwa ukubwa sana, namshukuru Mungu kwa sababu kuna mahali unaweza kwenda nyimbo zinajulikana, unakuwa unaimba na watu.
Oh yes. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa mapokezi yao makubwa kabisa.
Sawa sawa.
Ila kuna mahali nilienda, ilikuwa ni Tanga, nikawa naimba wimbo nawaza. Kuna wauni walikuwa wanafanya vitu vyao kule, lakini waliposikia yale mapigo ya muziki walikuja kwenye mkutano.
Ndio.
Namshukuru Mungu nimekuwa balozi mzuri sana wa kuhamasisha vijana kumjua Yesu.
Oh yes.
Hicho ndio kitu ambacho namshukuru Mungu sana sana sana.
Unajua kuenenda na mazingira. Kwa hiyo wewe hata kwa masela nini unazama.
Kabisa.
Da, safi sana ise.
Yeah. Kwa sababu injili ni habari njema.
Inapendeza.
Sasa injili kama ni habari njema inafaa kuwafikia watu wasio wema.
Oh yes. Sasa kama umepata hata akili ya kufikiria kwamba hivi Yesu, ina maana hapo sasa ndo unaweza, kama kuna sehemu unaharibu ndo unaweza ukatengeneza.
Ukatengeneza hapo. Yeah.
Kwamba da, kwa haya nayoyafanya. Bana, huu wimbo ni tiba.
Da, Bwana Yesu atukuzwe. Nawaza tu imenigusa sana. Hajasema anaitwa nani. Huyo kaka Mungu ambariki sana. Kaimba uhalisia wa maisha. Teresia wa Vikindu huyu. Huyo anasema Mama Veronica kutoka Goba. Tunasikiliza mimi na nani? Okay, ngoja tucheki na huyu hapa. Hello.
Halo?
Habari za wakati huu?
Amina, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, unaitwa nani? Uko wapi?
Naitwa Zaina kutoka Gongo la Mboto. Tunaona utukufu unashuka, mfalme wa amani.
Oh.
Oh, nimebarikiwa na hiyo nyimbo kaka sana, amani umegusa maisha yangu jamani, mfalme.
Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana.
Mfalme wa amani.
Amen.
Yes.
Hata watenda dhambi tutakuwa wapi?
Mungu akubariki sana.
Yesu tuguse maisha yetu.
Yes. Roho Mtakatifu awahudumie. Amen.
Asante Bwana.
Amen, amen.
Amen.
Asante Yesu, asante, ubarikiwe kaka, ubarikiwe Mungu wetu.
Amen mama. Amen.
Imenibariki.
Amen.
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 Amen. Wow.
Ubarikiwe madhabahuni.
Amina. Mungu akutie nguvu sana mama.
Amina, amina, amina.
Amen. Amen. Amen.
Nawaza tu, nawaza tu, nawaza tu, yani akili zangu nawaza tu, mara pu parapanda inalia hivi, hata kukuta wapi ama unajiachia kazi huwezi, mpaka dada unadanga unaiacha ibada kila siku na tanga tanga, mana wengine kwa kupindua maandiko hawakemei dhambi wapate mshiko, wengine tangia mbinguni wametoka na bado duniani waliishi kwa kusota, sijui ukoje yana watoto unapata mchepuko upate pumziko.
Hey.
Kijana gani unaogopa msoto? Umeumbwa kupambana tena kula kwa jasho. Nawaza tu.
Haya, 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 tunazungumza kwa uzuri sana. Nguvu ya Mungu ipo ndani ya wimbo, na kama ambavyo tumeweza kusikia mama, nguvu ya Mungu imemshukia kabisa. Na hii ni inaleta faraja na inaleta nguvu kwa mwimbaji pia. Naandika wimbo na watu wanahudumiwa, naamini hata kwako Believe imekupa nguvu sana.
Amen sana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu na mimi nimejisikia nimehudumiwa sana, na namshukuru Mungu kwa sababu anaongea na watu.
Oh yes. Okay.
Kwa hiyo naamini kuna watu ambao mko huko mnanisikiliza saa hii, kuna matendo ambayo unayafanya kabisa, unajua kwa hizi njia, yani kwa mfano nikafa sasa hivi nitaenda wapi?
Ndio. Yes. Da, tayari sana.
Nawaza tu haya mawazo, lakini ndani ya moyo wako kuna swali linajiuliza kwamba je, kwa tabia zako utaenda wapi Yesu akija leo?
Ndio.
Hebu waza, pata dakika chache za kufikiria, uwaze utakuwa wapi pamoja na tamaa zako zote, utakuwa wapi?
Yes. Ndio, ndio.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu amegusa mioyo ya watu, na sio hapa tu, kuna mahali pengine watu wanazidi kubarikiwa na kuguswa sana, na utakapoziacha njia zako mbaya ndipo utaona na mema yote yatakavyokujilia.
Yes. Amina, amina, amina.
Yeah.
Believe Shuma. Na nilikuwa najaribu kutafakari, kuna watu tu wanapiga simu, wanapiga singeli. Sikiliza ujumbe, unakimbilia singeli nini?
Mapigo ya muziki yasikuchanganye, sikiliza ujumbe ndani.
Ya, nimesikiliza mstari unasema kuna watumishi wanapindua maandiko.
Wengine kwa kupindua maandiko hawakemei dhambi wapate mshiko.
Ndio. Ndio.
Hapa tunazungumzia wale watumishi ambao hawajaitwa na Mungu, aidha wamejiita, lakini pia wako kwa ajili ya maslahi yao binafsi.
Tayari sana hii hali. Ndio, wamejiita. Yes. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nawaza na wenyewe pia watakuwa wapi siku hiyo ikifika.
Da. Muda wote waliotumia kukaa pale madhabahuni, wanapindua maandiko, wanataka mishiko.
Ya, inasikitisha.
Hii injili ndo tunaitaka sasa hivi, tuambiane tu.
Ukweli unasaidia sana.
Safi sana. Okay. Boni mpe kongole kaka. Okay, zimemfikia kaka mwimbaji, umeoa? Mimi nakupenda, natafuta mume. Jennifer Wambezi Chatoi. Anatafuta mume huyo, hebu tumsaidie kitu.
Amen. Jamani, Mungu akubariki sana. Mimi tayari niko na mahusiano, kwa hiyo siku yoyote ile yako serious kabisa.
Ndio. Ambayo yako serious.
Kwa hiyo nitakuombea na Mungu atakupa chaguo lako sahihi kabisa.
Yes.
Yeah.
Kabisa. Na wanawake wote ambao wanafikiria mtu akiongea hapa redioni Mimi si unajua mzee wa kunyoosha, ndo nanyoosha na chapa.
Yes baba.
Nikipata nafasi ya kuchapa na chapa.
Oh yes. Mm.
Tujitahidi sana kumshirikisha Roho Mtakatifu katika chochote tunachokihitaji.
Mm. Mm.
Yaani tu usimsikie Magupa hivi anaongea ukaanza kuvutiwa tu naye. Huyo sio Roho Mtakatifu, ni mtaka fujo.
Mm. Oh yes.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kumwambia Mungu ili aweze kukupa mtu sahihi.
Mm.
Na sisi huyu dada tunamuombea.
Tunamwombea kabisa na Mungu atambariki sana.
Tunapenda, tunaheshimu mawazo yako.
Mm.
Inawezekana ukawa unavutiwa na mtu, hata mimi unaweza ukavutiwa na mimi japo nimeoa mwaka wa 10, sikuzuii kuvutiwa.
Oh yes. Mm. Mm. Oh yes.
Lakini Mungu akusaidie upate mtu.
Amen. Mm.
Atukufokei.
Mungu akubariki sana.
Kwenye line, hello. Hello, kwenye line. Yuko kimya. Mtazamaji pia wa Meru24 TV, tunaamini kabisa kwamba nao unaendelea kupokea. Mimi napenda sana wageni wangu wanaokuja na mafuta kama hivi Believe Shuma.
Oh yes.
Mgeni anakuwa na mafuta. Sio yale ya kunganiza simameni mikono juu. Tuache. Tutasimama wenyewe. Tutasimama wenyewe. Acha tuwaze.
Hivi nawaza utaingia mlango wa peponi, mbona bado nikiwaza naona kama sikuoni. Njia yako pana na bado naipenda
Kama sikuoni. Okay, kuna mtu anasema kwamba jamani, jamani nimebarikiwa sana hiyo nyimbo Happy kutoka Mbezi. Asante.
Amen.
Yaani imenifanya hata display nyimbo nyingine tena.
Oh yes.
Nimeganda hapa hapa kwenye nawaza.
Amen. Hapo hapo Roho Mtakatifu ana jambo anataka kufanya.
Jamani, umeona eh? Hapa hapa. Yaani nashindwa kila nikijaribu niende kwingine narudishwa hapa.
Baki hapo.
Okay, ngoja nibaki hapa hapa kwenye line. Hello.
Halo.
Yes, habari?
Nzuri, nimerudi tena mimi Mama Elia, kwa kweli nimebarikiwa na hiyo nyimbo, imenibariki vibaya mno.
Amen. Amen.
Imenibariki vibaya mno, yaani tubadilike hata kwenye ndoa zetu, wa mama tubadilike, kwa sababu tunakuwa tunatoka nje ya ndoa zetu.
Ndiyo, sema mama.
Yaani tubarikiwe kwa kweli, yaani kanibariki vibaya mno. Tunawaza, je, hawa wachawi wanaoroga wenzao watakuwa wapi?
Amen.
Wataingia mbingu ya nani?
Mm.
Hapo sasa.
Hawa wote wazinzi wanaotenda dhambi wataingia mlango wa nani? Tubadilike, tumrudie Mungu.
Ndiyo mama umenena.
Amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina kwa kweli. Ubarikiwe kakaangu.
Amina. Kumbe na mama mnatokaga.
Amina.
Tulikuwa tunatoka, lakini nilipokanyaga ngomeni, yaani maisha yamebadilika.
Okay.
Siwezi nikakudanganya kakaangu Boni, kwa kweli mimi nilikuwa natoka,
Okay, kwa kweli Mungu ametenda.
lakini nilipokanyaga ngomeni maisha yangu yamebadilika. Sitamani tena wanaume, na ninaendelea kumwomba Mungu, naendelea kuomba toba aniondolee hiyo hali isijirudie.
Amen. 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 Songa mbele, songa mbele.
Amina, amina, amina.
Amen.
Na baba alivyotangaza ndio tuko kwenye mfungo.
Safi sana. Shetani hawezi kukupata kabisa hapo katika jina la Yesu.
Amina. Ashinde, waokoe ndugu zetu, waokoe vizazi vyetu, waokoe watoto wetu.
Amen. Amen, amen, amen.
Amina, amina, mbarikiwe.
Asante.
Amen.
Amen. Acheni uzinzi. Acheni uasherati. Acheni kutoka kwenye ndoa. Acheni wizi. Acheni usengenyaji. Wewe msengenyaji unayesikiliza Fresh Gallah, acha usengenyaji, acha uzinzi, acha uasherati, acha dhambi katika jina la Yesu.
wachawi na tunguli zao, sikupanda ikilia watavyochomwa moto. Nawaza tu wanatoa mimba za wenzao, sikupanda ikilia watavyochomwa moto. Nawaza tu, nawaza tu, nawaza tu, yani akili zangu.
Yote haya tunawaza tu lakini. Okay, mambo safi Believe.
Naam baba.
Da, show imekuwa tamu.
Ah, hatari kabisa.
Injili tosha kabisa hii.
Wingu liko hapa.
Mungu ni mwema. Watu wanakupataje Instagram, Facebook, YouTube?
Believe Shuma profile utaniona nimevaa suti moja hivi ya njano ya gold fulani hivi.
Oh yes. Okay. Ndio, ndio.
Ya Facebook pia ni Believe Shuma, YouTube pia Believe Shuma, lakini pia kwa wazee wa challenge zile TikTok pia Believe Shuma, YouTube pia ni Believe Shuma na Boomplay ni Believe Shuma.
Ndio. Ndio.
Ukisha subscribe YouTube yangu utakuwa umenisupport sana.
Amen.
Lakini pia napokea mialiko kwenye makanisa mbalimbali, kwenye event mbalimbali kuja kuhudumu kwa nambari za simu zifuatazo: 07 13 13
Oh yes. Ndio. 0713 13 32 85.
13 32 85.
Mimi nikushukuru sana kwa kufika ndani ya Fresh Gallah, na zaidi ya yote Mungu aendelee kubariki kazi za mikono yako.
Amen. Amen.
Ili tuendelee kupata pia mavazi makali ya mazuri jamani, jamaa anashona.
Mm.
Unajua ni bosi lakini anashona.
Amen.
Yuko vizuri. Sasa hapa nimerudi mwilini.
Amen.
Nilikuwa rohoni, nimerudi mwilini sasa. Tupendeze. Hili nalo nataka kuomba. Tupendeze, safi kabisa tu, tuna muonekano nadhifu. Unajua ukipendeza unakuwa una ujasiri hata kuongea.
Kabisa.
Unakaa kwa watu vizuri sana kama mnavyomwona Believe.
Ya, kwa mfano hata mimi pia nikiwa nimealikwa mahali,
Ndio.
napelekwaga tu viti vya mbele kwa sababu tayari nimependeza.
Okay.
Kwa hiyo ukipendeza unajiamini alafu unapata heshima pia.
Yeah, of course.
Yeah.
Mimi bana nakushukuru sana na kila kitu kiendelee kuwa poa sana kwako.
Amen baba, asante sana.
Amen.
Usisahau tarehe 20 mwezi wa 8 kutakuwa na tutazindua nyimbo zetu pale.
Ndio, ndio. Oh yes.
Kwa hiyo issue zote na taarifa zote zitakuwa zinafika hapa Fresh Gala. Lakini pia Mungu akitupa kibali na neema, Ijumaa nitakuwa Ngomeni pale.
Wow!
Yeah.
Wana Ngomeni piga kelele! Believe wanatua Ngomeni, Believe wanatua Ngomeni.
Tuwaze kwa pamoja.
Ah, kabisa kabisa. Twende pale, twende tukaambiwe ukweli.
Yeah.
Unacheza huku unaambiwa tu yani. Yaani hadi raha. Wewe nisimame kabisa. Yaani hapo unapigwa nawaza tu, nawaza tu, nawaza tu, si akili zangu. Ah, magupa si akili zangu. Piga nduru ndo tunaondoka hivyo, tumemaliza bana.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Asante sana kwa kuja. Lakini yote kwa yote shuhuda zinafuata sasa hivi.
Asante baba.
Matatizo sugu kwa uzuri sana. Watu wangu wa nguvu wote tunawaza waza. Ijumaa hii kuna watu mna appointment zenu, nawaza tu, nawaza tu. Mkikutwa huko jamaa. Nawaza tu. Niachie mimi ili Believe. Nawaza tu, sio akili zangu. Hiyo simu iliyopigwa leo achana nayo wewe. Bana, utakuja ukutane na Zulu. Wewe mke wa mtu unaenda wapi wewe? Hey, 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 hey. Wewe mke wa mtu unataka nini? Hatari sana. Bana, safi sana. Tuendelee kuwaza.
Unaogopa.